Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, siku nyingine tena na wakati mwingine uliokuwa mzuri kabisa, tunakutana katika kipindi hiki cha Afri Chef, kipindi maalum kabisa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani kwa ajili ya kufunza mapishi ya aina mbalimbali. Vipindi vilivyopita tumetazama mapishi ambayo mpishi wetu ametuandalia, na leo kama kawaida, unaona hapa kuna mchele, kuna mayai na vitu vingine ambavyo tumeviandaa hapa. Kama kawaida, nampa nafasi mpishi wetu kuweza kutuambia leo tunaenda kupika kitu gani. Mimi naitwa Muhammad Sultan Gosa, niko na mpishi wangu anaitwa Bwana Siraji.
Asante. Asante.
Karibu sana brother. Leo naona kuna makorokoro mengine yamejaa hapa, mayai, mchele. Naona sasa mchele na mayai vinaingiliana vipi hapa?
Naam, leo tunaenda kupika wali wa mayai.
Wali wa mayai.
Wa mayai.
Wali mayai. Ehe.
Kwa hiyo mahitaji yetu kama kawaida,
Mahitaji yetu kama tunavyoona hapa, nataka mwambie mtazamaji mmoja baada ya lingine.
Hapa tuna mchele.
Mchele.
Ehe, lakini mchele huu nimetumia ule wa basmati.
Yeah.
Unauchemsha kidogo,
Na ni lazima basmati ama mchele wowote ule?
Hata mchele wa kawaida, lakini unauchemsha kidogo usiive kabisa, usilainike.
Hata ule mchele, kuna mchele ukipika huo ukifunya hivyo ushikiki, unajua ule.
Ule ndo huu sisi tunaita basmati.
Kuna ule mwingine pia ule wanaita si VIP, wanaita nini ule?
Ah, VIP.
Unaupata eh?
Naam.
Ah, ule lazima, lakini tunataka mchele ambao umenyoka mzuri.
Mchele uliokuwa mzuri. Na huu bwana mchele kidogo expensive kidogo, uko bei juu.
Ehe, vingine?
Kwa hiyo hapa tuna mchele, tuna mayai mawili, na chumvi hapa, hapa na pilipili manga na mafuta ya kula na kitunguu na maharage.
Kitunguu maji bila shaka iko eh?
Hichi kitunguu maji. Hapa na green beans.
Maharage ambayo hajachambuliwa, maharage mabichi yale.
Maharage Mabichi, na madogo machanga machanga.
Machanga.
Na hapa nina kitunguu chenye na majani yake.
Kitunguu kichanga ambacho hakijakomaa, lakini pia kuna majani yake nayaona.
Naam, kina majani yake na tutayatumia pia.
Aha.
Hapa nina karoti na mchanganyiko kidogo wa kitunguu swaumu na tangawizi nimechop chop kidogo.
Yes. Aha. Naona kuna mchele pamoja na mayai mawili.
Naam.
Ni lazima ratio ya huu mchele tufahamu kwanza ni kiasi gani?
Huu mchele nimetumia robo kilo.
Robo.
Naam, lakini unajua basmati ukiweka kidogo basi unavimba.
Mashallah, ehe. Kwa hiyo robo kwa mayai mawili.
Kwa mayai mawili.
Nusu mayai manne.
Manne. Ukitaka unaweza ukazidisha pia, sio mbaya.
Inategemea mwenyewe.
Inategemea Na unaweza ukapunguza.
Na pia unaweza kuwapunguza. Aha, na mayai haya lazima ya kienyeji ama yoyote yale?
Yoyote utakayopata.
Yai.
Ukipata ya kienyeji sawa.
La bata, la kanga, ili mradi tu yai ambayo linaliwa eh?
Ukipata la bata, ukipata Naam.
Ehe.
Kwa hiyo vitu vyetu ndo kama vilivyokamilika.
Yes.
Kwa hiyo sasa tutafuatana hatua inayofuata ili kwenda kukamilisha chakula chetu.
Aha.
Nitakata kitunguu. Nitaweka hapa. Kisha nitachukua hizi nazo.
Na hayo maharage tunakatakata nayo.
Naam, nakata nayo.
Hatuyachambui.
Hapa nilipo nishayachambua kidogo, nimeyapunguza.
Yaani kwamba hatuyatoi maganda yake.
Tuyatoe maganda yake, naam. Kwa tutakata nayo. Nakata tu pisi ndogo ndogo.
Kwa hiyo hapa tumesema pisi ndogo ndogo kwamba ni vipande vidogo vidogo.
Vipande vidogo vidogo.
Aha. Baada ya hapo,
Baada hapo nazo nitakata hizi pamoja na vitunguu vyake.
Vitunguu vyenye majani.
Yes. Na hizo staili za kukata ni vyovyote vile utakavyotaka mwenyewe.
Utakavyopenda, lakini nimekata virefu virefu au julienne, wenyewe tunaita julienne, lakini wewe mwenyewe ukipenda unaweza ukasema nyembamba nyembamba, unaweza ukakata tu au ukikata vidogo vidogo, yote sawa.
Okay. Julienne. Yeah, okay. Yote hiyo Allah.
Hapa tayari. Kwa hiyo baada ya kukata, kwa hiyo hatua inayofuata tutaenda kwanza kukaanga mayai yetu, alafu tutaendelea na hatua nyingine.
Yes. Aha. Yeah. Mtazamaji wa Africa TV, baada ya kufanya mambo haya kukatakata viungo kama tulivyoambiwa na mpishi wetu, tunaelekea jikoni sasa kwenda kufanya vile vitu kwa vitendo. Ametuambia hapa, huu ni wali mayai. Twende basi tukaone vipi unapikwa, alafu baadaye tutarejea hapa kuangalia umekuwa kwa vipi.
Naam, sasa hapa tushafika jikoni.
Naam.
Hatua inayofuata nitawasha jiko. Nasubiri pani yangu ipate moto kidogo.
Na hii mtazamaji, labda tumwambie ni jiko la aina yoyote ile inaweza likafaa kupika hili pishi.
Ni jiko la aina yote, ukiwa na jiko la kuni, jiko la mkaa, jiko kama hili la gesi, safi tu kabisa.
Yeah. Aha. Asione kwamba hapa tuna gesi basi akajua mapishi yetu haya lazima kwenye gesi.
Hapana, chanzo chochote kile ukipata moto uliokuwa mzuri wa kuweza kuivisha chakula unaweza ukatumia.
Yes. Haya, tumuoneshe basi jinsi linavyopikwa.
Naam, sasa tutaanza kuweka mafuta kidogo kiasi ili tuanze kukaanga mayai.
Yeah.
Kwa hiyo nitavunja mayai yangu humu. Baada hapo nitaweka pilipili manga kidogo kwa ajili ya testi na chumvi kidogo, kisha nitayafanya kama nayaponda ponda.
Okay.
Baada ya kuyaponda ponda, ikishaiva nitayatoa ili kuendelea na vitu vingine.
Kwa hiyo haya tunaweka pembeni kusubiria mapishi mengine yatakayoendelea, alafu baadaye tutakuja kuweka ndani yake, ama tumwache kwanza mtazamaji aweze kufuatilia, baadaye atajua kitu gani kinachofuata.
Naam, tutaweka pembeni kusubiri vingine vinavyoendelea. Naam, atajua kinachoendelea.
Haya,
Kwa sasa hapa nahamisha, nachukua sufuria yenye nafasi kidogo kwa ajili ya kuendelea.
okay.
Nitachukua tena mafuta yangu kiasi, nitaacha yapate moto kidogo, kisha ili tuweze kuendelea. Tena amepata moto sasa, nitaweka vitunguu, nitavikaanga.
Vikaanga kidogo mpaka vipate brown brown ili tuendelee.
Naam.
Baada hapo kidogo kuwa tayari vitunguu, nitaweka mchanganyiko wangu wa tangawizi
Yeah.
na kitunguu saumu. Kisha sasa nitaanza kuadi mboga mboga,
Yale maharage yetu mabichi.
maharage mabichi.
Alafu
Nitaweka kitunguu chenye majani yake.
kitunguu chenye majani.
Kisha nitaweka karoti.
Naam.
Baada ya kuona mboga zangu zimeiva, sasa kitakachofuata nitaweka mchele.
Yes. Okay.
Baada ya kuweka mchele, sasa tutakoroga ili viungo vyetu vichanganyike vizuri.
Yeah. Naam.
Kisha hapo sasa tutaweka mayai yetu yale ya mwanzo yale
Yes. Ya hapa tulianza kwanza.
tulianza mwanzo. Sasa tutamiminia nayo
Aha. Haya tunaweka mwishoni kabisa.
na mwishoni kabisa.
Licha kwanza kukaangwa mapema.
Kwa baadaye tunakoroga vizuri. Sasa baada ya kukoroga vizuri, utaacha kidogo kwa dakika ili uive vizuri kidogo. Baada ya hapo wali wetu unakuwa uko tayari kwa kuliwa.
Aha. Kwa hiyo hayo mayai tusubiri labda yachemke
Ni kama dakika 5 mpaka 7 inakuwa tayari, kwa sababu mchele wetu ulikuwa tayari tushauchemsha.
Okay.
Dakika zetu tayari na za kusubiria, na hapa naona kishakuwa barabara kabisa.
Dakika 5 zetu za kusubiria kiive. Naam, hata mimi nakiona hata ile harufu sasa inaanza kuja.
Sasa iko tayari kwa ajili ya kupakua.
Ehe. Na nimeshaweka sahani yangu hapa tayari.
Na sasa hapa tunapakua kwa ajili ya kwenda na huu ndo wali mayai.
Na kijiko chetu hiki hapa. Aha, wali mayai. Naona uko vizuri.
Sasa hapa chakula chetu kiko tayari kwa matumizi.
Naam, tayari kwa ajili ya kuliwa. Nashukuru sana, pishi letu limeshakamilika kama hivi naliona, lakini bado naona vile visindikizo vyake vya chakula kama hiki wali, kuna kuwaga na mboga. Kwanza vitu gani ambavyo vinatakiwa viendee baada ya hili pishi letu?
Naam, huu wenyewe unaweza tukasema umekamilika kwa sababu ndo wali mayai, lakini ukiwa na kitoweo pembeni nayo inajazia uzito, sio mbaya zaidi.
Yeah. Wewe unaweza ukaliwa tu hivi hivi.
Wenyewe unaweza ukalia vivu, ukipata chai pembeni safi, ukipata juisi yako ya matunda nayo pia ni nzuri zaidi.
Aha. Aha.
Naam.
Basi shukrani sana kwa kuweza kunipikia hii leo, na muda utakapofika kwa ajili ya futari mimi nitaula huu na pia mwingine nitaweka kwa ajili ya daku. Shukrani sana brother Siraj.
Naam, asante sana.
Mtazamaji, kama ulikuwa mwanzo tangu tunaanza kipindi hiki, bila shaka kuna faida kubwa sana umeipata kupitia kipindi hiki cha leo. Tulikuwa tunapika wali mayai na pishi letu tayari limeshakamilika hapa.
Tulionyesha jinsi ya kuandaa mahitaji na tukaenda jikoni pia kupika, na hakika kabisa leo baada ya hii kipindi utaenda kuandaa pishi kama hii na tutakuwa sare sare leo tunafuturu chakula cha aina moja. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, natoa shukrani zangu za dhati kabisa kwako wewe mtazamaji kuweza kufuatilia kipindi hiki, na nikufahamishe tu kwamba kipindi hiki kinaruka kila siku ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo hii leo na pia kesho insha Allah tutakuwa na mpishi wetu Bwana Siraj na tukionyesha pishi lingine. Leo tumekuwa na wali mayai, kesho tutakuwa na pishi gani? Ni wewe basi kufanya hima, kesho tuungane pamoja. Endelea kutazama Africa TV, mwongozo wa maisha. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose.
Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu,